Sasa namna gani sasa tunaweza kujikinga? Maanake tuende kwenye sehemu nyingine ya msingi kabisa ya prevention sasa, ambayo ni sehemu ya msingi sana, kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa ambalo kama mpaka sasa imeua watu takriban milioni 40 na kwa mwaka mmoja watu takriban 630,000 wanakufa kwa sababu ya hili tatizo. Nafikiri ni tatizo kubwa sana duniani. Kwa hiyo bado tuna juhudi nyingi, ingawa ukiangalia Shirika la Afya Duniani wao wamewekeza kwamba ifikapo mwaka 2030 wanataka wahakikishe kwamba wame eliminate kabisa haya maambukizi yanayoitwa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kusiwe na maambukizi mapya kabisa ifikapo mwaka 2030. Lakini sasa kuna juhudi nyingi ambazo kila mmoja inabidi aweze kushika mkono wa Shirika la Afya Duniani kuhakikisha kwamba unaweza kufikia yale malengo ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo wao wanatumia kampeni mbalimbali, wanatumia elimu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia haya malengo. So kwa hiyo jinsi gani tunavyoweza kujikinga sasa, kuprevent hii mambo ya infections za HIV. Kwa hiyo hapa nitajaribu kueleza njia kuu sita. Kwa katika njia kuu sita tujaribu kwenda tu kwa haraka haraka. Za kwanza kuna zile njia ambazo tumezizoea za kwanza. Kwa mfano kuna njia ya kwanza ambayo nimeita apply ABC. Apply ABC maana yake tumia herufi hizi tatu, A, B na C. A maana yake ni abstain from sex. A, abstain, acha kabisa kufanya ngono. B ni be faithful, kuwa mwaminifu, kuwa na mpenzi mmoja, kama umeoa baki na ndoa yako. Kwa B, be faithful. Alafu C ni condom. Kwa maana yake unaweza ukatumia condom. Hii ni pointi ya kwanza ambayo ni ya kutumia hizi herufi ambayo tunaita ABC. Ukitumia hiyo unaweza ukajitahidi ukaweza kuepuka haya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia ya pili tunaweza tukafanya safe transfusion. Maana yake wataalamu sasa wa afya ambao wanapima hizi damu, wataalamu wa maabara wawe makini sana wanapochunguza, wahakikishe kwamba wamechunguza vizuri kwa kufuata utaratibu ambao umewekwa wa jinsi gani ya kuchunguza hawa vimelea wa haya magonjwa. Kwa hiyo jinsi gani tujaribu kuona jinsi gani tunavyoweza kuchunguza. Kwa hiyo sehemu nyingine ya msingi ni point ambayo tunaita avoid sharing of sharps. Kwa mfano unaenda labda kuchoma sindano au unaenda kutobolewa mahali, kuna wale dada wanatoboa masikio, wadada wanatoboa pua. Kwa hiyo hakikisha hivyo vitu ushare. Kwa hiyo ndio ni sehemu ambayo nafikiri kila mmoja anafahamu mkubwa sana kuhusu hilo. Sitaendelea kusisitiza sana kuhusu hapo, lakini ukiangalia njia nyingine ni ambayo tunaita ni PMTCT. PMTCT maana yake ni prevention of mother to child transmission. Kwa hiyo maana yake ni kama kampeni za Shirika la Afya Duniani za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambazo kuna msisitizo wake watu waende kliniki mapema ili kuhakikisha kwamba kama kuna maambukizi yaweze kugunduliwa mapema, kama ni mtu ni mjamzito. Kwa hiyo yale maambukizi yakigunduliwa mapema, kuna kanuni za Shirika la Afya Duniani za jinsi ya kuzuia haya maambukizi, ikiwa ni pamoja labda na kuanza kutumia hivi vidonge vya ARV ambavyo tunaita ni antiretrovirus, ambao ni vile vimelea, ni vile vidonge ambavyo vinaweza vikasaidia mtu kujizuia na haya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hiyo ni njia namba 4. Njia namba 5, sasa kuna hizi njia ambazo ni most current. Yaani kwa mfano kuna njia hapa ambazo zimetoka mwaka 2022 ambazo bado zinaendelea kufanyiwa tafiti za aina mbalimbali, lakini kwa sababu ya kitaalamu tunaweza kuzitaja kwa sababu kama hazipo basi zipo njiani zinaendelea kuja. Kwa mfano kuna njia ambayo tunasema inaitwa dapivirine vaginal ring. Dapivirine vaginal ring. Kwa kuna ring fulani kama kimpira, kama vile kuna aina ya condom ambayo inaitwa Femidom. Femidom ni zile condom za kike actually. So inakuwa na kiringi kama vile hiyo condom ya kike jinsi inavyokuwa. Kile kiringi ndio kinawekwa kwenye uke. Kile kiringi kinakuwa na hii antivirus. Antivirus maana yake ni kama kemikali ambayo inawaathiri wale vimelea hawa wa HIV, ambayo hiyo inaitwa dapivirine, ambapo ikiwekwa tu kwenye uke ile inaweza kutoa ile kemikali ambayo ndio hiyo dawa ya dapivirine, alafu inaweza kukaa pale na kuzuia maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi ambavyo vinaweza vikaja. Lakini inatumika kwa watu above juu ya umri wa miaka 18, at the same time inatumika kwa mwezi. Yaani mtu akiweka tu ndani ya mwezi mmoja, basi anatakiwa kama bado anaendelea, anabidi aweze kuibadilisha aweke nyingine. Kwa hiyo ile dawa inatumika kwa namna hiyo. Kwa ni kama kiringi ambacho kinatoa kemikali, ile kemikali ni dawa ya kuzuia virusi vya ukimwi wasiendelee kuzaliana. Hiyo dawa inaitwa dapivirine. Kwa hiyo ring yenyewe inaitwa dapivirine vaginal ring. Sasa tukiangalia kwenye njia nyingine ya sita ambayo mtu anaweza akatumia kwa ajili ya kujizuia na virusi vya ukimwi ni njia hii hapa ambayo tunaita ni Kabwele. Yaani Kabwele. Kabwele ni ufupisho wa hii kitu inaitwa tunaita ni cabotegravir. Cabotegravir.
Kwa hiyo cabotegravir tunatumia injectable long lasting cabotegravir. Kwa hiyo njia tunaita ni injectable long lasting cabotegravir. Maana yake tunatumia sindano, mtu anachomwa sindano za hii dawa ambayo ni antivirus ambayo inaitwa cabotegravir. Sasa basically sasa tukija kwenye utaalamu, hii njia ambayo tunaita unatumia PrEP. PrEP inaitwa pre-exposure prophylaxis. Yaani maana yake unajizuia na maambukizi yakitokea yasikupate. Kwa hiyo ni njia miongoni unatumia dawa kabla ya kwenda kukutana na mazingira ambayo yanaweza kukupelekea kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo zipo hizi dawa ambazo nimeona Shirika la Afya Duniani mwaka 2022 wamejaribu kusisitiza sana kama watu watajaribu kuiweka kwenye tafiti zao ili kuhakikisha kwamba watu wanajiridhisha na kutumia hii dawa kama PrEP inaitwa cabotegravir. Kwa hiyo cabotegravir inaweza kusaidia sana kuzuia haya maambukizi. Sasa kuna haya maambukizi ambayo mtu anapata kwanza alafu anazuia asizaliane. Hiyo inaitwa dawa utakayotumia pale inaitwa PEP, maana yake post exposure prophylaxis. Maana yake umeshakutana na maambukizi, basi unapewa dawa uzianze ndani ya masaa 72, ambapo kuna dozi zile za siku 28 ambapo mtu anaweza akatumia kwa muda wote ule kuhakikisha kwamba yale maambukizi, wale vimelea walioingia hawaendelee kuzaliana. Kwa hiyo kama wanazuiwa kuzaliana, basi mwisho wa siku wanabaki kwa idadi ile ile, hawezi kuleta madhara makubwa. Lakini kuna hizi PrEP ambazo zinatumika pre-exposure prophylaxis. Unajua unaenda mazingira ambayo kuna maambukizi mengi, au unakuwa kwenye mazingira ambayo kuna maambukizi mengi, alafu unahisi unaweza kupata maambukizi, kwa unaweza ukatumia hizi dawa ambao kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani wanaona kuna hizi dawa ambazo zinaitwa cabotegravir ambazo zinaweza zikatumika pia kuzuia haya maambukizi yasiweze kuendelea.